Hi guys, how are you? Huyu ndiye mama yenu. Hey, leo nina pishi la less calories. Unajua sisi watu ambao ni vibonge vibonge tumezoea kula vitu vya mafuta sana, mijichapati yetu, nazi yetu, mijipilau yetu. Sasa ukitaka kuanza kupungua polepole, manake pia mimi ndio ninafanya na saizi ninapungua karibu kilo 5 na naendelea na la vyakula ambavyo vina calories kidogo, manake tumekuzwa na vyakula vyenye mafuta mengi, mijinazi, mijichapati. So nimeanza kujifunza tu polepole kula vyakula ambavyo havina calories nyingi. Kama hapa nina kuku wangu huyu ambaye mimi napenda kutoa kuku, kumtoa ile ngozi yake ya ndani. Hapa nina viazi vyangu, nina carrot na viazi ninavikata kwa mara mbili, tunapasua tu mara mbili. Hapa nina pilipili yangu tu ya kutia harufu, na pilipili pia hii hapa ya rangi ya si tunzoea, kuna ile za green tunzoea, hii ni ya yellow, pilipili ya yellow. Alafu hapa tuna viungo vyetu, kabla sija marinate. Hapa tuna viungo vyetu. Viungo utatia vovote unavyotaka wewe. Mimi ndio viungo vyangu nitakavyotumia, na viungo vya kuku na white pepper na black pepper na hii limau ya chumvi, ni limau na ina black pepper. Alafu nitachukua limau na nitakamua limau, nitatia maji. Tutaona pamoja sasa ile tunaanza pamoja. Alafu niko na petezilia, niko na oregano, niko na rosemary, niko na olive oil, niko na soya sauce hapo, niko na honey, nina hii tomato ya kufinya ina tomato na niko na yogurt na chumvi. Lakini hulazimishi kutumia viungo hivi, mtu unaweza kutumia viungo vyovyote unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hivyo saa hizi nitachukua limao langu kama nilivyowaambia, alafu tutaanza kumarinate pamoja. Stay tuned, tupike pamoja. Sawa, kama nilivyowaambia nimeshakamua limao. Limao letu hili hapa, maji ya limao hii haya. Tenga, kila mtu anza vile unavyoweza. Mimi naanza na chumvi. Chumvi. Hino ni nanio ya kuku, ni nanio ya kuku imechanganywa pia kidogo ina chumvi, ndio chumvi sijatumia nyingi. Hii ina black pepper na ina limau na chumvi kidogo pia. Tujiangalieni sisi vibonge, manake chumvi nayo pia we tusitie nyingi. Hii black pepper mwasho kwa mbali. Hii ni white pepper. Hino ni paprika. Hii ni ya kutoka nyumbani kwetu. Hii ni chicken whatever masala. Hii ya muhindi naipenda kihitika inkwisha ino. Hii ninazo mahali. Hii ya muhindi naipenda. Samahani.
Bless you, bless you.
Ni vima ni watu maalaji, tuna maalaji tele tunapokuwa wazee tuna allergy za kila aina. Hii pilipili watu mbaindi huku jamani. Yeah. Asali kidogo. Asali kidogo. Utamu. Asali kidogo. Hii ni yogurt ambayo haina flavor, haina chochote. Naekea yogurt kulingana na wewe mwenyewe vile unavyopenda. Hii nyingine iliyobakia timu kibonge nitakula. Sasa hili limau letu. Haya. Haya ni mafuta yetu ya olive. Mkisikia nasema olive and oil, saa nyingine ni kuna nio tu hizi nchi tunazoishi saa nyingine zinatubadilishaga lugha, lakini sisi sio kina membu chenge. Hichi nikijisoya mimi napika kidogo. Sasa nitamchanganya kuku wangu. Wacha sahau. Hii ni tomato makrino. Ukizoea kula vyakula kama hivi, Hata utatamani kula ile mijichapati chapati, sijui mijikate maamri, sijui mijimilimau na nini na nini. Maanake unajua kwa umri huu tuliofika jamani, umri wetu saizi du, umri wa songa. Yaani hii mili yetu, ona kama mimi 50 na nilikuwa ninatia kilo ajabu, lakini saizi najaribu. Maanake zamani kwa kijana waziri wa kibonge ilikuwa ni akili duni, lakini health comes first. Sawa, sasa tutamchanganya kuku wetu. Sasa tutamchanganya kuku wetu. Sawa, tukishamchanganya kuku wetu tutamfunika, tutamweka kando, tutengeze viazi kwanza. Viazi kwanza, alafu nitawaregelea tena. Sasa tuendelea na viazi vyetu. Naweka olive kidogo, rosemary kidogo, tegemea na ladha zako mwenyewe. Oregano Italiano kidogo hapo, Petersilian parsley kizungu ya kidogo hapo. Sasa hapo nitachanganya changanya, alafu ile kuku wetu manake tushamaliza masaa 4 5, kimaliza ile kuku wetu ambakia kama na juice juice hivi. Ile juice juice tutamwagia hivi viazi vyetu tu juu baada ya kushavipanga. Chumvi nimeweka 50 plus nayo chumvi kidogo, na kama nilivyowaambia we, hiyo chumvi nimeweka. Alafu kuna hii naipenda kuitumia ino, oh, ufupi nao. Asante. Hii yaitwa Vegeta nawe na chumvi, ina mchanganyo wa maboga, wanaipenda sana ladha yake. Oh. Nitaweka hivi vingine nitavitia humo mnane. Wacha tupange pamoja, tupangeni pamoja sasa. Patia viazi vyetu, viazi vyetu hapa. Kameramani naona waviona viazi tunavyovipanga. Panga viazi vyetu takula, manake viazi havina calories nyingi, huwezi fananisha viazi na ngano. So yakasema mbona ala kiazi ni carbs. Viazi carbs zake ziko si nyingi kama vile ngano. Yaani tutaka kupunguza punguza hizi ngano jamani, manake we ma diabetics ndo hayo siku hizi, maitwaje yale mapresha, magonjwa chungu nzima. Yaani kuna magonjwa mengine siku hizi hata hayana jina, na yote yaletwa na hivi vyakula. Wazazi wetu zamani walikuwa wakala vitu vingi vya asili, mtu akachemsha mboga yake. Ukimwona mtu achemsha mboga saa hizi wamuona kama ambaye ana shida, hawana shida wala mashaka. Ndio ona waketi wazazi wetu wamekaa, lakini siku hizi ona zote wenda wadogo, sababu ya kukula hivi vyakula vyetu mafuta. Tafikiri kama mbele ilikuwa na ipima hivi viazi vingi vote kwa pamoja. Sawa. Viazi vyetu vishaingia, ile karoti yangu imeanguka kile siwezi ichukua. Mimi mstaarabu bwana. Hapa kuna ni karoti, kuna kijitunguu hapa kama mwakiona chekundu, ha? Yaani hapo kutia ladha tu kila mahali kama mnavyoona, kama mnavyoona.
Sasa tukimalizana hapa, tutamchukua yule kuku wetu. Tamnanio hapa kwanza, tafanya hivi kwanza, namnanio hapa kwanza, nipe huu hiyo, njoo hapa karibu umuone huyu, tutamchukua tutampanga hapa juu hapa. Alafu hili jiko letu tushawasha, tutaweka katika moto wa 50. Tanio tutamweka huko ndani. Twapanga sasa. Haya, bado naendelea kupanga kuku wangu. Oven nishaiwasha hiyo ya nguruma. Ya nguruma ya mgojea chicken boy. Inamsubiri chicken boy aingie pale akafanye mambo. Mambo kama haya, si niliwaambia kuna jichuzi chuzi litabaki lile. Huku kwanapoiva, maana hichi na chuma siwezi kuweka hivi maana haitoshee, lakini anapoiva yale maji maji yake yote yatatona kwenye huyu, kwenye viazi. Yaani tunahakikisha kila sehemu ya kiazi imepata ile rojo rojo nilikuwa nawaambia ile hapa. Ile rojo rojo nilikuwa nasema ndo hili hapa. Sasa tukimaliza twamtia kwenye nini? Twamtia kwenye oven yetu ikishapata moto, sawa? Haya, twendeni kwenye oven. Machungwa haya yakata kwanza. Maafrika shazoea Afrika vitu vya kukatia tele, lakini shazoea kufanya mambo ya Kiafrika. Hii ni juice natengeza tu hivi hivi tu basi, alafu nitaitia madonge, sitii sukari, sitii nini. Haya machungwa yana juice nyingi sana. Na salad basi, maanake vile vyakula tulivyovizoea kutoka kuzaliwa vimetufanya tumekuwa nyama zangu kwa kila mahali. Ni gumu mbona. Tapiga kwenye friji lile. Sawa. Haya, juisi ninapata msaidizi. Kuna mtu kajileta nyumbani mapema, sijui naenda nakuja kutoka kazini na nataka kubadilisha nende zangu mazoezi in an hour's time. Nikamwambia baba, ingia hapo, shikililia, shikililia, saidia mama hapo, itupe kwenye nani karo pale kwenye sink. Ushajaza hapo, ukijileta unatumiwa tu. Baba, thank you so much.
Karibu.
Sasa waweza kwenda zako mpirani.
Moja moja tu moja.
Moja ya mwisho.
Last but not least.
Aitie humu. Itie humu. Toa hiyo, toa ikuonyeshe kinanio hapo babangu. Haya, saa ya kula haya. Tatia madonge. Mwasinu juisi ya machungwa kwa sababu wa gesi. Lakini hawa wapenda. So ndio hivyo. Tuonaneni baadaye tukitengeza saladi yetu.